NayWaMitego ameingia kwenye malumbano mazito na bidada ambaye amezaa naye. Huyu anaitwa Skaina, ni mwigizaji wa Bongo Movie aliyestaafu tunasema, kwa sababu sasa hivi hafanyi tena masuala ya kuigiza, ila anafanya mambo yake mengine tu. Sasa ana mtoto na NayWaMitego, mtoto ambaye sasa hivi amezua mjadala mkubwa sana baada ya interview ambayo Skaina alifanya kupitia Dizzim na kusema kwamba NayWaMitego ni baba ambaye hayuko responsible ama hatekelezi majukumu yake kwa maana ya kulea mwanae. Na hii imekuwa kubwa sana kwa sababu NayWaMitego mwenyewe leo amereact huko mtandaoni baada ya pengine ya kuona interview hii. Kuna comment yake ambayo inasambaa ambayo aliandika tu, kudili na mwanamke kilaza ni kazi sana, akiacha kuvuta mabange nitapokea simu yake kwa wakati cause nitajua naongea na mtu ambaye mwenye akili timamu. Sasa hii comment baada ya kusambaa ikamfikia pia Skaina ambaye aliamua kuichukua na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, nimekuwa mvuta bangi leo hii, da, mwanaume mwenye akili timamu hakimbii majukumu kwa mwanae, damu yake mwenyewe, uchungu naye na dunia nzima inajua. Wewe ni baba bora, kwa nini ada ya mtoto izue mabalaa yote haya? Lipa ada ya mtoto kabla sijachukua sheria. Kalipe ada ya mtoto haraka, nikiamua kufungua huu mdomo utadhalilika mno. Kumbuka nina ushahidi wote, utaumbuka na dunia utaichukia na familia yako. Navumilia mengi, niache we mzee, mimi ni kobe, nimeinama nikinyanyua kichwa nikianza mwendo, tusilaumiane. Sina time ya kukudhalilisha na kuheshimu. Hashtag lipa ada ya mwanangu. Sasa baada ya Nay kuandikiwa hivi, amerudi kwenye akaunti yake ya Instagram tena kupitia Insta story, na hapa ameamua kumchana huyu mzazi mwenzake kwa kuandika tu, mwanamke anayejitambua hawezi weka matatizo ya familia kwenye mitandao. Haya, unayenilalamikia nilipe ada umeniblock, sasa napataje ujumbe wako? It means unataka watu wa Instagram ndo walipe ada ya mwanao. Ushauri wangu, nenda mahakamani, achana na mitandao. Sasa haya ni majibu ya NayWaMitego baada ya Skaina kuandika kile ambacho alikiandika akisema kwamba atamdhalilisha na vitu vingine kama hivyo kama akiamua, ila tu kwa sababu anamheshimu anataka kwamba alipe ada ya mwanae, vinginevyo atampeleka mahakamani. Na Nay amerudi sasa hivi na kuandika hiki ambacho anasema kwamba mwanamke anayejitambua hawezi kuleta matatizo ya familia kwenye mitandao, anaweza kuyamaliza. Na kingine, Nay anadai kwamba amechezea block kutoka kwa huyu baby mama wake. So anasema ujumbe wako utanifikiaje kama umeshanichezeshea block? Kama vipi, nenda tu mahakamani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea, malumbano mazito kati ya Nay na Skaina, bidada ambaye wamepata mtoto pamoja. Na kiukweli watu wamekuwa na maoni tofauti ama mitazamo tofauti kutokana na hili, kwa sababu unaelewa haya ni masuala ya familia. Inafika kwenye point ya kwamba mambo kama haya yanakuja huku kwenye mitandao, tena anamhusisha mtoto, inaonekana baba kwamba hayuko responsible ama atekeleze majukumu yake. Hicho ni kitu ambacho kiukweli kama hakijakaa sawa hivi, au sio? Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani na unadhani nani wa kulaumiwa hapa? Ni Skaina ama Nay ambaye inadaiwa amekataa kulipa ada, au sio? Anasema hivi kwa sababu kuna mmoja ambaye analalamikiwa kwa kuleta mambo haya kwenye mitandao, lakini mwingine analalamikiwa kwa nini halipi ada ama atekelezi majukumu. Unadhani nani ambaye anapaswa kulaumiwa? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.